Msimu wa likizo ndefu za shule nchini Kenya umeleta mwanga mpya kwa vijana wa Mombasa kupitia michezo ya majini kama kuogelea na kupiga makasia au kayaking kwa Kiingereza. Shughuli hizi si burudani tu, bali pia zimekuwa nyenzo muhimu za kukuza vipaji, kuwajengea stadi za maisha vijana na kuwaepusha na hatari za uhalifu, uvutaji sigara na matumizi ya dawa za kulevya. Yusuf Muhammad, kijana wa miaka 15, ni mfano wa mabadiliko kupitia michezo ya majini. Aliwahi kuacha shule akiwa darasa la 5 na kuingia kwenye maisha hatarishi ya uvutaji sigara na bangi na kukaribia kujiunga na makundi ya wahalifu.
Nilikuwa na marafiki nazunguka mtaani hivi, tukienda leo nalala nyumbani, mara silali nyumbani, tunakaa vibarazani tukivuta sigara, bangi nini. Kaenda gereji hapo nikaomba kazi, nikapewa kazi. Kwa hiyo kazi pia marafiki wanisumbua, naenda siku nataka, siku siendi, mimi siendi kazini. Pia hivyo hivyo kasimamishwa kazi, nikafukuzwa na familia yangu iko chini.
Hata hivyo, mazoezi ya upigaji makasia au kayaking yalimpa mwelekeo mpya maishani. Sasa Yusuf ana ndoto za kuwa mwanamichezo wa kimataifa, tofauti kabisa na maisha yake ya awali ambayo hayakuwa na dira. Muhsin Abdallah, kijana wa miaka 24, alikumbana na changamoto baada ya kupoteza ajira, hali iliyomsababishia kujiingiza katika magenge mabaya na hata kuwa karibu kuingia katika utumiaji wa mihadarati.
Alafu ilipoisha kazi nikatafuta kazi nyingine ya kujipa kipato, ndio nikapata kazi ya buchari kashia, nikapiga kwa muda, alafu nikastopishwa. Ikaa sasa niko mtaani tu, sina la kufanya, ikaa ni kwenda baharini, kuketi barazani, mwisho nikaanza kuingia genge ambalo silo, ikaa maskani.
Hata hivyo, kupitia mpango wa kuogelea, maisha yake yalibadilika. Leo ni kocha msaidizi wa kuogelea, akifundisha vijana wadogo na kuwahamasisha kufuatilia ndoto zao, iwe ni kupitia michezo au ajira kimataifa. Michezo hii inaongozwa na Twalib Yusuf, bingwa wa zamani wa kuogelea kitaifa na kimataifa, ambaye pia ni kocha wa kuogelea wa zamani wa taifa. Mazoezi hufanyika mara 5 kwa wiki katika fuo za Madubaha hadi Fort Jesus, yakilenga kuwatoa vijana kwenye njia za hatari na kuwajengea maisha mema.
Bahari ina manufaa mingi sana. Sasa sisi tunataka tuitumie kwa upande wa vijana na activities, alafu tuitumie pia kwa upande wa life saving. Nataka vifaa vya life saving, tuwe na rescue ya community yetu wenyewe, na vijana wengi tutawatrain wakiwa ma lifeguard, kukitokea makazi Marabuni, Ulaya, wapi, watakuwa wakienda wakiangalia maisha yao mbeleni.
Mnamo tarehe 26 Disemba 2024, vijana watapata nafasi ya kuonyesha vipaji vyao katika Fort Jesus Open Sea Swimming Gala na mashindano ya kayaking. Michezo ya majini imebadilisha maisha ya wengi, ikionyesha kuwa burudani inaweza kuwa msingi wa mabadiliko ya kijamii.